Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Leo hii tunatazama maneno machache yanayopatikana katika mazingira ya lugha ya Kiarabu, lakini katika dialect au lahaja ya watu wa Egypt au Misri au Masri kama wanavyosema wao. Ukitaka kuzungumza neno okay kwa Kiarabu cha Misri, wanasema maash, maash. Japo hii maash pia inaeleweka na watu pia wa Palestina, Lebanoni, wakati fulani wanaitumia maash, maana yake okay. Lakini neno ambalo ni common kwa nchi karibu zote za Kiarabu, neno okay kwa lugha ya Kiarabu ukisema tajibu, tajibu. Neno tajibu ni neno ambalo linaeleweka kabisa kwa kila Mwarabu walau. Sasa tajibu, au wakati mwingine wanatumia neno tamam. Tamam kwa lugha ya Kiarabu, unaona tamamu inataka kufanana kama timamu kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kuzungumza ukasema tamam, tamam, yani kama okay. Au unaweza ukatumia okay ikaeleweka. Okay, okay. Kwa hiyo maash inajulikana kabisa kama ni okay, au tayibu, tayibu. Au neno au kwa hiyo tayibu, tamam au okay, yote maneno yanaeleweka vizuri. Kwa hiyo kuna maash, kuna tayib, kuna tamaam na okay. Yani unaweza ukayatumia maneno hayo na mtu akakuelewa kwamba ulikuwa unasema okay, tamam au okay au tayib au maash, yote yanatumika. Ahlan wa sahlan, marhaban, ana Abouna Simon fi alkanisate uhibna takalam lughatu arabia mabsuti. Maneno mengine unaweza kutumia kama yes. Neno yes inatumika kama aiwa, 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 yes, aiwa. Aha. Neno kama no unasema la. Kwa hiyo ili la asif au la shukran, no samahani au no asante.